Ni kwamba katika boxer zao ni mmoja tu ambaye ni superstar. Hajamtaja jina lake. Which superstar were you mentioning when you say there's only one superstar?
Hassan Mwakinyo, I believe he's the only star here, and.
Anasema ni Hassan Mwakinyo. Yeah. Okay. Anasema Hassan Mwakinyo peke yake ndio star mmoja ambaye anafahamika, lakini wenyewe wamekuja hapa kuweza kubadilisha hiyo na kutengeneza mastaa wengine zaidi ambao watakuja kupigana.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kupata nafasi hii nyingine, nafasi pia kubwa sana kiupande wangu na kwa kali yangu ya boxing, na pia ningependa kuwashukuru Mo Box kwa kunipa nafasi hii pia na Watanzania kiujumla. Ningependa kuomba maombi yao waweze kuniombea mimi kijana wao, mtoto wao, Tanzania mwenzao kuhusu hii fight, kwa sababu ni fight yangu ya kwanza kimataifa kwenye kali yangu ya boxing. Pia ninatamani kufika kwanza mbali na niweze kupata mechi za kama hizi za kimataifa zaidi na zaidi na zaidi. Pia nimepata nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kuwashukuru Azam TV, pia ningependa na kuwashukuru Watanzania wote na kuniombea dua niweze kufanya vizuri katika mechi yangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Juma Choki. Asanteni sana.
Tardes, soy Eduardo Rizo. La razón por venir a Tanzania es un gran reto para enfrentarnos a Juma Choki. Hay que ganarle, a eso venimos. Venimos con toda la actitud para ganarle y llevarnos ese triunfo a México.
So amesema anafurahi sana, anaheshima kuja kwa ku fight na Mr. Class na amekuja Choki amekuja tayari kwa kushinda kwa Mexico.
Del boxeo tanzano sabemos que son peleadores fuertes, duros y aguerridos, pero estamos listos para enfrentarnos a cualquier tipo de peleador y llevarnos la victoria a México.
So amesema anajua kwamba boxers ya Tanzania son nzuri sana, kubwa na nguvu, lakini anafurahi kuja kwa kuleta nguvu ya Mexico na kushinda kwa Mexico.
Sobre mi oponente no sé mucho, obviamente es un peleador duro, fuerte, pero lo vuelvo a repetir, estamos listos para llevarnos ese triunfo a México y regresar con toda la alegría ya a nuestro país.
Hajui mucha kuhusu opponent yake, lakini anajua ni fighter nzuri sana, lakini kama amesema yuko tayari kwa kushinda kwa Mexico na kuonyesha Afrika ya nguvu ya Mexico.
Los fanáticos de Tanzania deben de esperar una buena pelea. Va a ser una pelea dura, entretenida y emocionante. Venimos a dejarlo todo aquí a Tanzania y a llevarnos ese triunfo a México. Gracias.
Amesema asante, anafurahi kuonana na fans ya Tanzania na atapigana na nguvu. Asanteni sana.
Habari ya asubuhi mabibi na mabwana, wadau wetu wakubwa, waandishi wa habari na wageni wote walioko hapa ndani. Mimi naitwa Christina Manyenye, ni mkuu wa masoko, uhusiano na mawasiliano wa KCB Bank, lakini leo ninamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa KCB Bank ambaye yeye angependa kuwepo hapa leo, lakini amepatwa na majukumu mengine ya kitaifa, hivyo anawapa salamu zake za nzuri. Na kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana
Asubuhi mabibi na mabwana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuamsha na kutufikisha salama, tuko hapa saa hizi. Natumai wote tuna afya tele na majaliwa yake Mwenyezi Mungu yanatuongoza vizuri. La pili, tunapenda kutoa pongezi kwa Mo Boxing kwa kuweza kwanza kuwaza lakini pia kufanya kutimiza lile wazo la kuandaa pambano la ngumi za kulipwa la kwanza la kimataifa ambalo litahusisha nchi zaidi ya 6 katika usiku mmoja na ulingo mmoja. Tunawapongeza sana kwa sababu lengo la commission ni kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa unakuwa kitaifa lakini pia unakuwa kimataifa na mabondia wetu wanapata nafasi ya kuchallenge mabondia wakali wenye uwezo, lakini pia wanapata kipato.
Na hii isingewezekana bila ya kupata ushirikiano wa karibu zaidi na ushauri na miongozo kutoka katika Baraza la Michezo, Wizara ya Michezo na wadau kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwapongeze sana Mo Dewji na Mo Boxing kwa kuweza kuandaa tukio hili, na kama mlivyosikia kwa ndugu yangu Ahmed hapa kwamba wana mpango wa kufanya mapambano manne angalau kwa mwaka na kutoa platforms kwa mabondia wetu kuongeza kipato chao, lakini pia kubadilisha hali za maisha yao kutokana na kushiriki kwao kwenye mchezo wa boxing kama wapambanaji. Lakini pia kwa niaba ya commission nitoe shukrani kwa wadau wote ambao wamedhamini pambano hili. Sisi kwenye ngumi tunaamini kabisa bila ya kushirikiana na wadhamini kutoka katika sekta mbalimbali nchini, mchezo wetu hauwezi kukua, kwa sababu mchezo wetu kusema ukweli ni wa gharama sana. Unaona Mo Boxing wameleta boxers kutoka Mexico, boxers kutoka Ghana, boxer kutoka Namibia, boxer kutoka Kenya, kutoka Emarati. Hao wote wamekuja kwa gharama kucheza hapa. Hao boxers wote watalipwa pamoja na mabondia wetu Ibrahim Class, Mwinyi Mzengela, Juma Choki, Lulu Kayage, Sadra na wengineo watalipwa. Na watalipwa na nani? Na promoter. Kwa hiyo kwa kuwa mchezo wetu una gharama sana, tunashukuru panapotokea waandaaji wa mapambano wanapopata kuungwa mkono na wadhamini. Kwa hiyo kwa heshima kubwa na taadhima kubwa niwashukuru sana KCB Bank. Wao naona ni mara ya pili au ya tatu wana support boxing na tunaamini wana moyo wa ari ya kuendelea zaidi. Tuwashukuru Boxer kwa kuweza kudhamini pia mchezo wetu. Tuwashukuru pia Just Fit, City, Mlimani City na wengineo wote ambao wamejitokeza kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba pambano hili linafanyika kwa ukubwa wake. Mambo mengine kwa upande wetu yanaendelea kukamilika na tunaamini panapo majaliwa tutaona ngumi nzuri katika ukumbi wa Mlimani City, na pia hiyo inaenda pia na kutoa shukrani kwa Azam TV. Mara zote Azam Media mara zote wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata burudani ya masumbwi kupitia visimbuzi vyao. Kwa hiyo tunashukuru sana Azam na tunaamini pale ambapo tunatakiwa kurekebisha tushirikiane kurekebisha, pale tunapotakiwa kuongeza tushirikiane kuongeza, alimradi kila Mtanzania apate burudani ya mchezo wa masumbwi kupitia katika visimbuzi vya Azam TV wakati wote. Asanteni sana.
Platform to the young youth Tanzanian who can showcase their skills, boxing skills to Tanzania, not even in Tanzania, even to the world. I am sure in coming years, there may be many superstars, boxing superstars will come out from this platform, Mo Boxing. I once again congratulate Mo Boxing organizers to facilitate such platform to youth Tanzanian. We as Bajaj, PGP and Bajaj division, to have a leading brand named Boxer. You can see on the left hand side where the Boxer brand is there, which is a leading brand not even in Tanzania, even in world. Boxer, to have this Boxer like the real boxers, is strong, reliable, powerful and fast, like the real boxers. I wish all the success to Mo Boxing organizers and best of luck to all the boxers, which is going to happen on 30th evening in Mlimani City. Thank you.